Naomba nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanya mageuzi makubwa kwenye sekta ya madini. Mageuzi haya ambayo yanashuhudiwa leo na kila aliyesimama mbele yetu ambaye anazungumza mafanikio tuliyoyafanya, hayakuja kwa sababu ya Doto Biteko, la hasha, yamekuja kwa sababu ya uongozi madhubuti wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ikiwa kuna mtu mmoja anastahili pongezi na hata tuzo mlizonipatia mimi nastahili kwa kidogo sana, anayestahili sana ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao hawa walikuwa wakinisimamia kwa karibu kutekeleza majukumu yake. Wakati natoka Dar es Salaam juzi, nilimuaga Mheshimiwa Rais kwamba anakuja Geita, na akaniita tukawa na kikao kifupi. Moja ya mambo aliyoniambia, unaenda Geita kufungua maonyesho ya madini, kanifanyie kazi mbili zifuatazo. Kwanza, nipelekee salamu zangu nyingi kwa watu wa Geita, waambie na ukumbuka ukarimu walionifanyia nilivyokuja Geita, waambie na ukumbuka wingi wao walivyonilaki kuanzia viwanja vya ndege Chato na baadaye kwenye viwanja vya Geita na hata kuniaga kwenye viwanja vya Runzewe. Waambie nitarudi tena Geita. Waambie nitakuja kutathmini yale niliyoelekeza wakati wa ziara niliyokuja kuona yamefanyika kwa kiwango gani, na yale ambayo hayajafanyika waambie viongozi wa mkoa wajipange, wayarekebishe kabla sijaja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais anasema yarekebisheni kabla hajaja. Lakini hata kabla rais hajaja, yarekebisheni wakati na mimi nikiwa hapa, kabla makamu wa rais hajaja na kabla waziri mkuu hajaja. Mheshimiwa Rais ameniambia jambo la pili, baada ya kuwa amewapeni salamu, ameniambia niwaambie, chapeni kazi, tembeeni kifua mbele, jioneni Watanzania wa daraja la juu, jithaminini, serikali yake ipo kuwahudumia ninyi, haitafanya chochote kinyume na matakwa ya wananchi, kwa sababu serikali yake ni zao la matokeo ya wananchi. Na mimi nasimama hapa kama wakili mwaminifu, nimetathmini ziara zake zote, hata za juzi mikoa ya Lindi na Mtwara. Mheshimiwa Rais amekuwa akipambana kwa ajili ya wananchi.